Ni kitu gani ambacho kimewaangamiza kaumu ya Lut? Ardhi yao ikachukuliwa juu, halafu ikabiruliwa, halafu wakadidimizwa katika ardhi. Ni kitu gani kilichowafanya hivyo? Hakuna isipokuwa ni madhambi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwadidimiza akaibirua ardhi yao, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema jaalaha aliyaha safilaha, juu alifanya chini. Halafu mwisho Allah anasema wama hiya minadh-dhalimina bibaidi, hiyo adhabu hiyo ya kubiruliwa ardhi na kunyeshezewa mvua ya mawe kwa madhalimu haiko mbali. Bimaana mustamira ila yaumi alqiyama, itaendelea mpaka siku ya kiyama. Ni kitu gani kilichowafanya hivyo? Kilichowafanya hivyo ni maasi. Walikuwa wanaendeana wanaume kwa wanaume, ambao katika kaumu yetu tumehalalisha, wao walikuwa hawajahalalisha, lakini wakiendeana wanaume kwa wanaume. Leo sisi tumehalalisha, maana yake mwanamume anamuoa hasa kwa mahari mwanamume mwenzake, na watu wanapewa kadi wanahudhuria katika harusi hizo, na dhifa inaliwa, kwa maana tumehalalisha. Sasa Allah anasema wama hiya minadh-dhalimina bibaid, hiyo adhabu ya kaumu Luti kwa madhalimu haiko mbali. Nini maana yake? Maana yake mustamira ila yaumil qiyama, ni yenye kuendelea mpaka siku ya kiyama, muda ambao watabakia katika ardhi kaumu Lut, vitendo vile walivyokuwa wanafanya kaumu yake ndivyo adhabu itakavyoendelea. Na hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makosa kama haya ndiyo yamewaangamiza wenzetu, na sisi leo tunayo. Kwa hivyo hakuna maafa yanayowapata watu isipokuwa ni madhambi ambayo wanayachuma.